Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Tena tuweze kwenda pamoja katika michezo pamoja na burudani. Ili uendelee kupata taarifa zetu, basi bonyeza subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele ili tuweze kukupatia taarifa zetu zote ambazo zinaendelea kujiri maeneo tofauti tofauti. Wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele, umelike na kucomment, ni kushukuru sana na nikuambie tu shukrani za dhati sana kwako kwa sababu umeamua ama umechagua kilicho bora zaidi na umechagua ambacho kitakuwa kinaendelea kukupatia taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Leo hii nimekusogezea habari moja mujarabu ambayo inahusisha timu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Young African ambao wameweza kupatiwa onyo na wameambiwa kwamba uwezekano wa kuweza kushtakiwa basi kisheria kabisa inaweza kutokea namna hiyo endapo tu kuna baadhi ya mambo hayataweza kuzingatiwa. Lakini pia mbali na habari hiyo, nina habari nyingine ambayo inahusisha timu zote tatu. Hapa namaanisha timu ya Simba Sports Club, Yanga Africa pamoja na Azam. Tayari mchakato umeanza na vichwa vimeanza kupasuka na kuuma kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri ndani na nje ya timu hizo, lakini pia baadhi ya wachezaji wanaozitikisa timu hizi kwa kueleza ama kwa kusema kwamba mikataba yao iko ukingoni na huenda kutokana na mapumziko ambayo yanaendelea kuweza kupisha ugonjwa wa korona yanaweza yakaondoka na baadhi ya wachezaji kwenye timu hizo wasiweze kurejea tena katika timu ama wasiweze kusaini tena mikataba mingine katika timu hizo. Nikualike nikukaribisha ili tuweze kukujuza zaidi na zaidi. Sasa timu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Young Africa zimeweza kupatiwa onyo na zikaelezwa ama ikaelezwa kwamba hatua za kinidhamu pamoja na zile za kisheria zinaweza kusababisha timu hizi mbili ya Simba Sports Club pamoja na Yanga kuweza kushitakiwa, na hii ni kwa sababu ya wao kuweza kumuhitaji mchezaji ambaye bado anaendelea kuihudumia timu moja na mpaka sasa mikataba ama mkataba wa mchezaji huyo bado haujafikia kikomo na amekuwa bado na mkataba wa muda mrefu, kwa sababu kikanuni ama kisheria inaaminika kwamba ili mchezaji aweze kuzungumza na timu nyingine kwa ajili ya makubaliano ya timu nyingine, basi sharti kubwa ni kwamba mkataba wake endapo utakuwa umebakisha miezi 6 ana uwezo wa kufanya mazungumzo, lakini pia wakala wake ana uwezo wa kuendelea kufanya mazungumzo na baadhi ya timu. Endapo ataridhia, basi ama makubaliano yatakaa sawa, anaweza kumuuza ama anaweza kumtoa mchezaji huyo akaenda kuchezea timu hiyo. Sasa imeonekana hii kwa mchezaji ambaye amekuwa akiwaniwa sana na timu ya Simba Sports Club pamoja na Yanga, huku vuta ni kuvute, wengine wakiomba wakidai kwamba wako tayari kutoa kitoa uchumba wanaita ama kishika uchumba ili waweze kuzuia kwa mchezaji huyo kuweza kusajiliwa na timu nyingine. Timu hiyo haijaweza kuainishwa wazi kati ya timu hizo mbili kama ni Simba ama ni Yanga, lakini wakala wa mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto huyu kutoka Coastal Union ameweza kufunguka na kusema kwamba kunakoelekea sasa ama wanakoelekea sasa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuwashitaki ama kushtaki wale wanaohusika na masuala mazima ya kuongea ama kuzungumza na wachezaji, kwa sababu imeonekana kuna baadhi ya watu ambao tayari wamekwisha kuanza mazungumzo na Mwamnyeto, lakini pia wameshaanza mazungumzo na wakala, huku wakimtaka kwamba waweze kumpatia kizuia uchumba wanaita hivyo, ili aweze kumbakisha Mwamnyeto asiweze kuchukuliwa na timu nyingine yoyote. Sasa wakala wa Mwamnyeto ambaye ni Bwana Musa Kasa ameweza kuzungumza, lakini pia ameweza kufunguka kwa habari ya timu ambayo ilimuhitaji Mwamnyeto kwa pesa nyingi, lakini pia ameweza kufunguka kwamba timu ambazo ziliweza kushindwa kumsajili kwa sababu bado mkataba wake haujakamilika katika timu ya Coastal Union. Lakini pia hakusita kuweza kuzungumzia hatua ambazo zinaweza kuchukuliwa dhidi ya timu ya Simba Sports Club pamoja na timu ya Yanga endapo wataendeleza mapambano ya kumhitaji mchezaji huyu ambaye mpaka sasa inaaminika kwamba bado ana mkataba wa mwaka mmoja mzima katika timu ya Coastal Union. Huyu hapa Musa Kasa.
Mazungumzo ya awali huwa yakosekane kwa sababu kila mtu anapotaka kitu lazima aulizie Mhusika ni nani. Unaona, na nilishapata kufanya mazungumzo na watu wa Yanga, lakini mazungumzo ya juu juu, kwa sababu walikuwa wananipigia simu kutaka kuconfirm kwamba mimi ndiyo hasa mhusika wa Bakari Nondo, kama ndio mimi. Kwa hiyo walipokuwa naleta approach zao, mimi nilikuwa, kwa sababu naelewa mambo ya football na sheria za football, nilikuwa nawarudisha moyo kwanza, wanatakiwa wazungumze na Coastal Union kwa sababu Bakari bado yuko under Coastal Union, ana mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mimi kuzungumza nao, na sheria inazungumza kwamba huwezi kuzungumza na mtu mwingine wakati kijana wako bado yuko ndani ya mkataba wa klabu nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nawarudisha mara nyingi kwanza wazungumze na klabu husika, kwa sababu Bakari yupo, Bakari ni mchezaji, Bakari ni mfanyakazi. Time yoyote akihitajika, tuko tayari kufanya mazungumzo ili aweze kufanya kazi.
Lakini timu gani hasa ambayo ilikuwa nakutafuta sana?
Timu hasa kubwa ni hizo kubwa mbili hizo. Yanga mwanzo wakati wa dirisha dogo, Yanga walinitafuta sana, lakini niliwaambia kwamba kwa dirisha dogo mimi kama msimamizi wa Bakari na meneja wake sintokubali Bakari ende klabu yote, na kwa ufahamu wangu mimi na mimi nikiwa ni mchezaji wa mpira na mambo ya mpira nayajua, ilikuwa ni mapema mno kumruhusu Bakari kwenda kwa kipindi cha dirisha dogo. Nikamwambia Yanga, hapana, nipe nafasi mpaka tukapomaliza ligi, mimi mwenyewe nitaangalia mwenendo wa Bakari na uwezo wa Bakari. Kwa hiyo hapa katikati napo nikapata ofa kutoka kwa Simba, lakini nikamwambia sasa hatuwezi kuzungumza kwanza, naona mambo haya ya corona yameingia, alafu mimi siwezi kuzungumza na nyinyi. La kwanza mimi naweza kuzungumza na nyinyi kwa kitu chochote, lakini naomba kwanza kama mna mawasiliano kwanza jaribuni kuwasiliana na viongozi wa Coastal Union kwanza, kimalizana nao au alafu tutakuja kwangu tutazungumza sasa kama Bakari na nyinyi.
Kuna tetesi kwamba kuna timu imetengeneza future promise na Bakari Nondo Mwamnyeto, anasubiri tu muda aweze kumsajili. Huhisi kama anaweza kugeuka Bakari Nondo Mwamnyeto?
Hapana, hapana, hawezi kunizunguka, hawezi, si kweli, na hizo ni habari tu za uvumi za magazeti, kwa sababu mimi kuna, siwezi kuitaja klabu, lakini kuna klabu ilikuwa kishaniambia tufanye jambo kama hilo kwamba bwana, oh, basi tufunge uchumba. Nikamwambia habari za uchumba mimi usilete, mimi ni mtu mwerevu, usifikiri Bakari anasimamiwa na mtu ambaye wa mjinga mjinga. Mimi naelewa kila kitu, kwa sababu mimi na Bakari na mikataba naye, na ukitaka nikuonyeshe, niwaambia nitakuonyesha, na wewe huruhusiwi kufanya ujanja wote wa kuweza kumdanganya Bakari. Utakaofanya vyovyote, mimi na uwezo wa kukushtaki. Kwa hiyo nikamwambia swala la Bakari liko wazi, Bakari ni mchezaji, mimi mwenyewe nimecheza mpira, naelewa mambo ya mpira. Itakapofika tukikubaliana, Bakari mtampata, sio kwako wewe, kwa timu yote ambayo inamhitaji.
Hivyo ndivyo Musa Kasa, wakala huyu wa Bakari Nondo Mwamnyeto, alivyoweza kuzungumza na kuweza kuzitahadharisha timu hizo kwa habari ya wao kuhitaji kumsajili mchezaji wake ambaye ni Bakari Nondo ama Mwamnyeto ambaye anakipiga katika kikosi cha Coastal Union kwa sasa. Sasa tuachane na habari hiyo na kwa uchache na kwa ufupi kabisa tuweze kuangazia habari ambayo inahusisha timu tatu ambazo zote zinashiriki katika ligi kuu Tanzania bara. Hapa namaanisha Simba Sports Club, Young Africa pamoja na Azam FC, ambapo kwa sasa timu hizo zinaonekana zimeweza kupatwa na wasiwasi ni mara baada ya ligi kuu kuweza kusimama ama kuweza kusimamishwa kutokana na kuweza kupisha janga ama gonjwa la corona. Sasa wasiwasi unakuja unafuatia uamuzi huu ambao ulitangazwa hivi karibuni, lakini pia unafuatia uamuzi ambao ulitangazwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, hapa namaanisha TFF, wa kuweza kusogeza mbele muda wa ukomo wa msimu huo kutoka mwezi Mei hadi Juni 30, ikiwa hali ya maambukizi ya virusi vya corona iliyoweza kusababisha ligi kuweza kusimama basi itaendelea. Lakini wasiwasi mkubwa katika timu hizi unakuja kwa sababu baadhi ya wachezaji wa timu hizo mikataba yao inaweza kuisha kabla ya huo wakati ambapo msimu ulipaswa kuisha. Hivyo Ni wachezaji wengi ambao mkataba yao ilikuwa inaishia hapo. Kwa hivyo wasiwasi mkubwa katika timu hizi ni kwamba endapo mikataba hiyo itaisha, je, wataendelea kubakia na wachezaji hao ama wachezaji hao ambao tayari wamekwisha kwenda nyumbani ama wamekwisha kwenda kwenye maeneo yao wataweza kusalia ama kuingia katika timu nyingine? Na tukiangalia kwa sasa mawindo ni makubwa, kila timu inawinda kwa kasi ama kwa fujo kuweza kupata wachezaji wazuri ambao wataweza kuhudumu katika msimu ujao. Hatari kubwa iliyoonekana ama hatari kubwa inayoonekana katika timu hizi ni kwamba mikataba inaisha wachezaji wakiwa nyumbani ama wakiwa majumbani kabla ya kurejea tena au kabla ya msimu kuweza kukamilika. Hivyo nafasi ni kubwa ya wachezaji hao kuweza kuzungumza na baadhi ya timu nyingine, jambo ambalo linaweza kufanya kuwapoteza wachezaji hao katika timu ambazo wanazihudumu kwa sasa. Sasa hapa nina nukuu kidogo ambayo inasema, mfano ligi ikianza Juni na ikitokea wapo wachezaji ambao mikataba yao itakuwa imeisha, basi watamalizia, sisi tutakuwa tunawapa mshahara. Hivyo ndivyo itakavyokuwa gharama kubwa kwetu, kwani bajeti itakuwa imeongezeka, alieleza katibu mkuu wa Prison Ajib Kifukwe. Hivyo bado wana wasiwasi pia, ligi itakapoisha mikataba nayo itakuwa imeisha. Ligi kabla haijaisha mikataba nayo itakuwa imeisha, basi inaweza kuwa gharimu ama inaweza kuwa kosti baadhi ya timu kuweza kuwalipa wachezaji, kwa sababu tayari mikataba yao imeisha na imeisha ikiwa katikati ya ligi ama ikiwa katikati kabla ya msimu kuweza kukamilika. Na kwa baadhi ya timu zimeweza kueleza kwa karibia 70% ya wachezaji wao wote mikataba yao itakuwa imemalizika. Hivyo kabla ya kufanya mazungumzo na TFF watakaa chini na wachezaji ili waweze kuwaelezea hali halisi, na watalitizama zaidi kibinadamu waone kwamba linafanyikaje. Lakini katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao yeye ameweza kusema kuwa swala hilo linaweza kutegemea majadiliano baina ya pande mbili husika, yani mchezaji pamoja na timu ambayo anaichezea. Hapa namnukuu kidogo, amesema muhimu ni maelewano, alijibu Kidao kwa ufupi kabisa.